Hotuba yetu ya leo tutaangalia kuhusiana na al-Khulafa'ur Rashidun, makhalifa, maswahaba waliochukua dhima ya kuongoza umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutaangazia al-Khulafa'ur Rashidun al-Mahdiyin ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun al-mahdiyin, ambao kwa mujibu wa qaulu rajih ni wanne, ambao ni Umar, ambao ni Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali ridwanullah alaihim ajma'in. Kwa hiyo hao ndo makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliongoza umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Na leo tutamwangalia khalifa wa nne ambaye ni Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne baada ya Uthman. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ni khalifa wa nne, na katika wao makhalifa wanne ndiye ambaye alikuwa na ukaribu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wote. Hawa wote walikuwa ni Makuraishi, lakini Ali ibn Abi Talib ni ndiye ambaye ana ukaribu wa nasaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanakutana kwa babu yao Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Ali radhiallahu anhu baba yake ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo hawa ni ndugu. Na Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwapoteza wazazi wake akiwa mdogo, akampoteza babu yake akiwa mdogo, aliyemchukua kumlea ni Abu Talib, baba yake na Ali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa baba yake na Ali mpaka anafikia kiwango cha utu uzima. Bali mzee Abi Talib alimfundisha hata namna ya maisha. Waliwahi kusafiri pamoja sana. Lakini pia watu wengine walikuwa wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtoto wa Abu Talib kulingana alivyokuwa akiishi na babake mdogo. Lakini pia Abu Talib ni ndugu wa Abdullahi kwa baba na mama. Kwa hiyo alimlea kama mwanaye na alimkinga kama mwanaye, mpaka mshirikina wa Maka hawakumfanyia lolote, wakimwogopa baba yake mdogo huyo Abu Talib. Lakini pia mama yake na Ali anaitwa Fatima bint Asad ibn Abdul Muttalib. Ni Fatima bint Asad ibn Hashim. Mama yake na Ali ni Fatima ibn Asad ibn Abdul Muttalib. Pia wanakutana kwa Hashim. Kwa mama yake pia ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib ni ndo Bani Hashim wa kwanza kuoa kwa Bani Hashim. Kwa ni nasaba ya Ali ina mahusiano sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia Ali ibn Abi Talib kalelewa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watu wa historia wanasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu mzima, akawa na makao yake. Kuna siku moja walikusanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib pamoja na Hamza, wakakaa kujadili ni namna gani ambavyo wanaweza wakamsaidia mzee Abu Talib, kwa sababu ilifika kipindi kutokana na changamoto za uchumi, Abu Talib akawa uchumi wake si mzuri, lakini ana familia kubwa. Sasa hawa ndugu zake wa karibu ambao Abbas ni ndugu yake kwa baba na Hamza ni ndugu yake kwa baba, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni babake mdogo. Wakashauriana watamsaidiaje huyu mzee. Ikaonekana sasa cha kufanya, hebu tumsaidie familia, tumpunguzie familia. Kwa hiyo Hamza akasema mimi nitamchukua Jaafar, Abbas akasema nitamchukua Uqail, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali. Kwa hiyo Ali Akalelewa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa malezi ya Bibi Khadija, na akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Ali ni katika Waislamu wa mwanzo kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, tayari nyumbani kwake alikuwa na mke wake, miongoni mwa familia yake pia na Ali. Kwa hiyo wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bibi Khadija, na wa kwanza kumwamini katika watu wazima ni Abu Bakar, na wa kwanza kumwamini katika vijana wadogo ni Ali. Ikisemekana kwamba Ali alikuwa ana kati ya miaka 8, kauli zingine zinasema alikuwa na miaka 10. Kwa hiyo aliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 akipata mafunzo, akimfundisha Qurani, akimfundisha mambo yote. Kwa hiyo Ali ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa, kwa sababu alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake na nyenendo zake. Pia alipokea mambo mengi na hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule muda ambao wameishi wote. Kwa hiyo aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka baada ya hijra, na inafahamika hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Makka kwenda Madina, aliacha amemkabidhi Ali ibn Abi Talib jukumu. Jukumu gani? Jukumu la kukabidhi amana kwa wale waliokuwa wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huu ni muujiza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anakimbia Maka, anakimbia madhara na maudhi ya mushirikina wa Maka, mpaka wakafika kumpangia mbinu za kumuua, lakini bado washirikina hao hao bado wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaendelea kumwekesha amana, wakisema innahu as-sadiqul amin, kwamba ni mkweli na ni mwaminifu. Ukimpa amana yako unaikuta kama vile ulivyompa, pamoja na madhara yote ya kumdhuru yeye na kuwadhuru watu wake na wengine kuwanyang'anya mali zao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akufanya maamuzi ya kuondoka Makka na amana za mushirikina. Akaamua amwache Ali ibn Abi Talib ili akabidhi amana kwa wale ambao wana amana zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia historia inaonyesha moja ya kazi aliyoifanya Ali ibn Abi Talib, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huo walikuwa wamejiandaa kumuua, alilala na akajifunika shuka kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hiyo inaonyesha ushujaa wa Ali ibn Abi Talib, akijua kwamba Mtume saa yoyote anaweza akafanyiwa madhara na anakimbia madhara, lakini yeye akalala, na nyumba zile sio kama nyumba hizi zenye mafensi na kadhalika. Kwa hiyo moja ya kumuonyesha kwamba yeye ni shujaa. Kwa hiyo akafanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja ya kuonyesha kwamba Ali radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mkubwa kwenye Uislamu wetu huu, ni ziko akwali. Kuna kauli ya Muslim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika vita vya Khaibar kwamba bendera hii nitampa mtu, la utiana rajul yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yuhibbu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kwamba hii bendera nitampa kuongoza vita hii mwanaume ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda. Akamkabidhi bendera hiyo Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo ikawa ni kuonyesha kwamba nafasi ya Ali ibn Abi Talib ni kubwa. Lakini na katika hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya hadithi ni muttafaq katika Bukhari na Muslim, alimwambia anta ilayya bimanzili Musa wa Harun, kwamba wewe kwangu ni sawasawa na Musa na Harun, lakini mimi sina nabii baada yangu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni mtu wa namna gani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Waislamu kwa ujumla wetu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alihusika katika baadhi ya vita mbalimbali na alionyesha ushujaa. Lakini kuna hadithi nyingine ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba akizungumzia Makka, Akiwaambia nimekuachieni mambo mawili mazito, lakini moja ni zito kuliko lingine. Akataja Qurani na akataja watu wa familia yake. Sasa baada ya kuulizwa yule muhadithiaji kwamba aliwataja nani kwenye watu wa familia, akasema ni watu wa Jafar, watu wa Ali na watu wa Aqil ambao ni ndugu zake wa karibu na Ahlu Abbas na watu wa Abbas. Kwa hiyo lakini nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika mlima wa Hira, akakandamiza mlima na mguu, akauambia mlima tulia, inna alaika nabiyun au siddiqu au shahid. Akasema mlima tulia, waliosimama juu yako ni nabii na as-siddiq, lakini na mashahidi. Na katika watu waliokuwa nao alikuwa na Abu Bakar, Umar na Uthman na Ali na Talha wa Zubair na Saad ibn Abi Waqas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar ndio ambao hawakufa mashahidi. Lakini hawa waliosema kwamba mlima tulia, waliosimama juu yako ni nabii na siddiq na mashahidi, wote walikufa mashahidi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria Ali radhiallahu anhu kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao watakufa mashahidi. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaelezea ashara mubashirina bil janna, watu 10 ambao wamebashiriwa pepo, miongoni mwao ni Ali ibn Abi Talib. Kwa utukufu wa Islam, hawa maswahaba hasa wanne ndo watu wanachuoni wamekubaliana kwamba ndio bora kuliko maswahaba wote, na wamesema pia, wameenda mbali zaidi kusema ndio watu bora baada ya manabii. Kwa hiyo akiwemo Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib aliendelea na harakati hizo, lakini baadaye akaja kupata ukhalifa, na ukhalifa wa Ali alikuja kuupata baada ya Uthman ibn Affan kuuawa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, khalifa wa kwanza ni Abu Bakar. Na Abu Bakar Waislamu walimbai, wakaangalia mazingira ya umma aliyowacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote wakajikagua, wakamuona Abu Bakar ndo bora kuliko wao, wakampa ukhalifa, wakambai Waislamu wote. Na Rasulu sallallahu alaihi wasallam hakuacha wasia, lakini Abu Bakar alipofariki yeye aliacha wasia. Aliacha wasia baada ya kuzidiwa sana na maradhi, Waislamu wakamuomba awaachie mrithi wake, akamwambia leta karatasi niwaambie jina muandike. Walipoleta karatasi akawaambia muandike Umar ibn al-Khattab, ndiye atakayechukua mamlaka, ndiye atakayechukua ukhalifa baada yangu. Kwa hiyo ziko akwali kwamba Waislamu wengine walinungunika kwa sababu ya ukali wa Umar ibn al-Khattab, lakini Abu Bakar akawaambia, naenda kumwambia Allah tabaraka wa taala kwamba nimekuachieni mtu aliye bora kwenu. Kwa hiyo Abu Bakar yeye aliacha wasia na akamteua mtu mmoja ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo baada ya kifo cha Abu Bakar hapakuwa na changamoto ya baia, wakambai direct Umar ibn al-Khattab kwa sababu Abu Bakar ameacha amemteua. Lakini Umar baada ya kuelekea kwenye kufa, huyu Abu Bakar alikufa kwa maradhi ya kawaida, na Umar ibn al-Khattab aliuawa na Abu Lu'lu al-Majusi akiwa msikitini, alipigwa mshale wa sumu. Sasa baada ya kuzidiwa, pia Waislamu wakakusanyika kwamba tunakuomba utuachie khalifa atakayechukua mamlaka baada yako. Umar ibn al-Khattab akawaambia, mimi nina khiari, naweza nikawaachia khalifa au nisiwaachie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamwacha, lakini nikiamua kumwacha nitafanya kama alivyofanya mtangulizi wangu Abu Bakar. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akawa amechagua watu sita, kwamba nitakuachieni watu sita ambao hao watu Baada ya kifo changu ndio ambao watampata khalifa. Kwa hiyo katika hao watu sita na Ali ibn Abi Talib akiwemo, akamwacha Uthman ibn Affan, akamwacha Ali ibn Abi Talib, akamwacha Abdurrahman ibn Auf, akamwacha Talha, akamwacha Zubair, akamwacha na Saad bin Abi Waqas. Akaacha watu sita kwamba hawa ndio ambao katika wao atatoka khalifa. Kwa hiyo baada ya kufa watafanya shura. Kwa hiyo baada ya kufa wakafanya shura, na walipoenda watatu wakajitoa. Huyu Zubair ibn al-Awwam akasema mimi namuunga mkono Ali. Huyu Saad ibn Abi Waqas akasema mimi ni Abdurrahman ibn Auf. Talha akasema mimi namuunga Uthman ibn Affan. Wakabaki watatu. Walipobaki watatu, Abdurrahman ibn Auf akajiondoa, wakabaki wawili. Sasa Abdurrahman ibn Auf akawa ndiye ameshikilia turufu, ni nani kati ya Ali na Uthman atakayekuwa khalifa. Abdurrahman ibn Auf akawaomba siku tatu, kwamba mnipe siku tatu nitafakari. Akaja na anampendekeza Uthman ibn Affan. Kwa hiyo alipokufa Uthman ibn Affan, ilionekana kabisa kwamba mtu ambaye anatakiwa achukue mamlaka, achukue ukhalifa ni Ali, kwa sababu walibaki wawili, mmoja ameondoka, amebaki mmoja. Kwa watu wakakusanyika kwenye nyumba ya Ali ibn Abi Talib kumbai. Lakini pia Uthman ibn Affan aliuawa naye pia. Aliuawa, alizingirwa na watu wali munafikini wakiongozwa na Abdullah ibn Saba. Walizingira nyumba yake, wakamtishia, wakamwambia ajiuzuru, akakataa, wakamuua. Sasa walipomuua ikaonekana hakuna namna, Ali ibn Abi Talib ndiye wakambai kumbai Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib baada ya kuchukua mamlaka, lakini akachukua mamlaka katika mazingira ambayo ni magumu sana, kwa sababu Uthman ibn Affan watu walikusanyika kutoka Misri, Basra na Kufa, Irani na Misri. Maswahaba wengi wako katika kusambaza dini, wengine wako katika futuhat. Madina hapakuwa na nguvu kubwa, likaja watu 6,000 wakazingira nyumba yake, wakimwambia ujiuzuru, wakaweka hoja kwamba anaupendelewa na nini, wakamuua. Sasa watu 6,000 wamemuua khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe umechukua madaraka, unafanyaje? Kwa hiyo Waislamu wakawa na matumaini kwamba Ali radhiallahu anhu anachukua madaraka na anawafanyia analipa kisasi kwa waliomuua mtangulizi wake Uthman bin Affan. Sasa Ali hajatulia vizuri, hajasoma hali ya hewa, pakatokea sintofahamu. Katika mwaka huo mwezi ambao ameuawa Uthman bin Affan ulikuwa ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo Waislamu wako wengine wako hija, na miongoni mwao ni Talha na Zubair. Baada ya kumbai Ali wakaenda Maka. Lakini baada ya hija Waislamu wakakusanyika. Kwa nini hawa na waliomuua Uthman hakuna sahaba hata mmoja? Ni Waislamu tu. Kwa nini wamemuua Uthman bin Affan? Sasa wakajikusanya, wakapatikana watu 5,000 kwamba sisi tuko tayari kulipiza damu ya Uthman. Watu wao wakiwa chini ya Talha na Zubair na Aisha radhiallahu anha. Sasa wakafanya bahthi, ikaonekana waliomuua Uthmani ni kutoka Misri na Iraki. Wakasema ngoja tuanze na Iraki. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio yaliyotokea kwenye ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib ni tukio hilo. Hawa Waislamu 5,000 hawakwenda Madina, wakaenda Iraki. Na walipofika Iraki wakaenda Basra. Wakaomba na pale pale Basra Ali ibn Abi Talib alikuwa ameshamweka kiongozi.
Wakamuomba awakabidhi wale waliomuua Uthman. Akamwambia mimi sijapata taarifa kutoka kwa khalifa. Wakasema hili ni jambo tu liko wazi, tumekuja kulipiza kisasi kwa waliomuua Uthman. Sasa hana namna ya kufanya yule, wale watu pia wakagundua kwamba kwa vyovyote vile tutadhurika. Wakarudi kwenye makabila yao, wakaunganisha nguvu, wakaja washambulia hawa wakina Talha, Zubair na Aisha pamoja na majeshi yao. Baada ya kuwashambulia hii vita, hii haya machafuko yanaitwa Maarakatul Jamal as-Sughra, ni vita ya Jamal ndogo. Baadaye wakawashambulia, wakazidiwa, wakapumzika, wakajificha kwenye makabila yao. Sasa huyu gavana akamtumia Ali radhiallahu anhu taarifa kwamba limekuja jeshi takriban watu 5,000 likiongozwa na Talha na Zubair na Bibi Aisha. Kwa hiyo Ali naye akachukua jeshi akaja pia Iraki, lakini yeye akafikia Kufa. Alipofika Kufa akachagua watu wawili waende kuzungumza na Talha na Zubair kuona ni nini. Walipokuja kuzungumza, Ali akiwa Kufa, wenyewe wako Basra, wakaongea. Mwisho wa siku hitimisho ikaonekana turudi Madina, ili jambo Ali mwenyewe ndiye atakayeshughulikia. Sasa baada ya maafikiano hayo, ikaonekana wajiandae kurudi Madina. Wale munafikun ambao waliongoza mauaji ya Uthman bin Affan wakaona kwamba hii itakuwa ni athari mbaya kwao, kwa wakaamua kufanya khiana, kuzusha machafuko ya kuyachonganisha majeshi haya mawili, jeshi la Ali na jeshi la Talha na Zubair na Bibi Aisha. Wakapigana machafuko mengine ambayo yanaitwa Aljamalu, Maarikatul Jamal Al-Kubra. Haya yalichukua takriban baada ya dhuhuri mpaka ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama. Ali anataka kurudi Madina na hao wanataka kurudi Madina, wakatokea watu wakaunganisha mashambulizi, wakapiga huku na huku, vita ya haraka haraka ikawa kubwa. Na katika vita hiyo akawa miongoni mwa watu waliokufa akiwemo Talha akauawa na Zubairi akauawa. Wakati Talha na Zubairi walikuwa katika mipango ya kuona watafanyaje ili kuwazuia watu wasiendelee kupigana. Na mama Aisha alikuwa amepanda farasi, farasi wake akashambuliwa mpaka akavunjika miguu akadondoka chini. Sasa kwa sababu yale mapigano yalikuwa walikuwemo ni Waislamu wamechanganyikana na munafikun, Waislamu wakasema ni nani huyo? Wakasema ni Bibi Aisha Ummul Mu'minin. Wakasimamisha machafuko, wakasimamisha vita kuona kwamba wanaweza wakafanya jambo kubwa la kumdhuru Ummul Mu'minin. Kwa hiyo baada ya kusimamisha vita hiyo, Ali akaona hana la kufanya, amehuzunika, na waliouawa ni ndugu zake. Kwa mfano kama Zubair ni mtoto wa shangazi yake, na hapo hapo tahamaki, anaona mtu anakuja anamletea upanga, anasema mimi nimemuua Zubair. Ali akamwambia la tafrah, usifurahi, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema bashiri bashiri alqatil ibn Safiya bin nar. Hadithi ya Mtume mimi nilisikia anasema kwamba hebu mbashirie atamuuaji wa Zubair kwamba ataenda motoni. Sasa unafurahi nini kama umemuua Zubair wakati Ali yuko huku na Zubair yuko huku? Akasema kama unafurahi kama umemuua Zubair unaenda motoni kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ali akahuzunika, hana namna, akarudi Madina, lakini pia wakamchukua na Bibi Aisha. Upande wa Ali alikuwa na Muhammad bin Abi Bakar mdogo wake na Aisha. Baada ya kuonekana Bibi Aisha amedhuriwa, yule kaka yake ndiye alienda kumfuata Bibi Aisha, akakuta Bibi Aisha amejisiri, amejifunika, akamshika. Bibi Aisha akajua labda ni watu wa Basra, akamwambia mkono wako uunguzwe na moto. Akamwambia ya utao ad-dunya qabla al-akhirah, kwamba mimi ni ndugu yako. Akamfunua na muona ni kaka yake kabisa, yuko kwa Ali na Aisha yuko kwa Zubair. Kwa akamchukua Bibi Aisha, Hassan na Hussein na huyo Muhammad bin Abu Bakar na baadhi ya wanawake wakaenda naye Madina. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo ilimkuta Ali radhiallahu anhu. Na Ali alipokuwa akikumbuka machafuko haya analia. Sasa ya mwisho ni Ali na Muawiya. Muawiya ibn Abi Sufyan akakataa kumbai, akasema siwezi kukubai kama hujawakamata waliomuua Uthman bin Affan. Na Ali na Muawiya na Uthman bin Affan ni ndugu, mtoto wa babake mdogo. Akasema mimi, na wakati Uthman bin Affan anafariki ameshamkabidhi Muawiya kuwa ni gavana wa Sham. Akasema mimi siwezi kukubali mpaka uwakamate waliomuua ndugu yangu. Kwa hiyo Muawiya akagoma kabisa kumbai Ali, kwa juhudi zote zikashindikana. Ikabidi Ali aandae jeshi la watu 140,000 waende kumlazimisha Muawiya ambaye khalifa. Muawiya naye akaandaa jeshi la watu 7,000 pia wakapigana. Ili nayo ndio inayoitwa Maarikatu as-Siffin, vita vya makundi mawili katika Waislamu. Baada ya kupigana na wenyewe walipigana thalathatu ayyam, siku tatu. Wakakamata mikuki yao wakaweka Qur'ani mashaf, watu wa Muawiya kwamba tukae chini Qur'ani ituhukumu, na watu wa Ali wakasimamisha machafuko. Kwa hiyo wakakaa chini, ikaonekana bwana sasa hivi nenda Madina. Wakati huo alikuwa anatoka Kufa, nenda Kufa, mimi niko Sham. Haya mambo yakazungumzika na yakawa yameishia hapo. Lakini pia ikazuka kundi lingine Al-Khawarij, ambao wakati Ali anataka kusimamisha vita, kuna kundi liligoma kwamba hatuwezi kusimamisha vita, tumeisha wamudu. Aliposimamisha likajitoa na lenyewe likakaa pembeni, jeshi likakaa pembeni, na lenyewe Ali alikuja kupigana nalo. Kwa hiyo Ali kwenye mazingira yake ya ukhalifa hakupata hata maendeleo, hakutulia, ilikuwa ni misukasuko. Khalifa aliyefanya vizuri ni Umar ibn al-Khattab, alifanya miaka 10. Uthman ibn Affan miaka 12. Na wanasema miongoni mwa sababu za kumuua Uthman ibn Affan, Waislamu walishiba, wakatulia, wakawa na raha. Lakini Ali akaenda tena kupigana na wale Khawarij. Hii maarika inaitwa An-Nahrawan. Akawashinda. Alipowashinda wakajikusanya tena wakajipanga. Wakatokea watu wawili kwamba Uislamu hauwezi kutulia mpaka Ali auawe na Muawiya auawe na Amr ibn al-As. Wakatoka watu watatu kwenda kuwaua. Aliyekuja kumuua Ali akafanikiwa, aliyeenda kumuua Muawiya akamjeruhi, aliyeenda kumuua Amr ibn al-As akakuta yeye hajahudhuria swala, ni mgonjwa, hajaenda kuswalisha, akamuua mtu aliyekuwa anaswalisha. Kwa hiyo Ali akafariki, na baada ya kufa Ali akachukua kijana wake mkubwa Hassan. Hassan alichukua miezi 6. Na hii miezi wanachuoni wanasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khilafatu nubuwa 30 sana, kwamba ukhalifa wa ngumini, ukhalifa wa unabii miaka 30. Miaka 30 ambayo iliisha ndani ya miezi 6 ile ya Hassan ibn Ali. Hassan ibn Ali baada ya ule muda kuisha akafanya atanazul, akajiuzuru, akamkabidhi Muawiya. Kwa hiyo katika makhalifa ar-Rashidin anaunganisha na huyo Hassan kutokana na ile miaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja. Na Mtume alikufa katika Rabiul Awwal, na Hassan alijiuzuru katika Rabiul Awwal akamkabidhi Muawiya. Muawiya akawa yeye, Muawiya hakuwa khalifa, alikuwa ni amiri almu'minin, alikuwa ni kiongozi kama walivyo viongozi wote, na amiri almu'minin na mwanzilishi wake ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo watukufu wa Islam, maswahaba hawa walifanya mambo makubwa katika dini yetu hii, lakini pia walipata changamoto kubwa. Lakini ukiangalia wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watakufa mashahidi, wote walikufa mashahidi. Wakina Talha wakati anazungumza kwamba kwenye mlima kuna annabiyu wa siddiq wa shahid, walikuwepo, walikufa mashahidi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, dini yetu hii imepita kwenye changamoto kubwa.